John B producer wangu, Arusha geto langu, hii squad iwe na jambo kama vile kundi langu.
Katika kuonyesha kupanuka na kukua kwa soko la muziki hapa Tanzania, mtayarishaji muziki John B kutoka Grandmasters Records label ametangaza kupata mchongo na kampuni ya Fox Fuse kutoka nchini Marekani kwa ajili ya kusaidia kuingiza muziki anaotengeneza katika soko la kimataifa kwa kuiuza kupitia mitandao maarufu kama Amazon na iTunes. John B amesema kuwa kazi rasmi na kampuni hii itaanza tarehe 6 mwezi Mei, na hii itafaidisha kwa kiasi kikubwa wasanii kuingia katika jukwaa la kimataifa na kuuza kazi zao katika wigo mpana zaidi kupitia Grandmasters. Kuhusiana na mchongo huu, hapa John B anafafanua zaidi.
Ni mkataba wa kufanya worldwide distribution ya mziki kwenye networks kama iTunes, Zune, Amazon, pia tutakuwa kwenye Shazam, Nokia Music na network nyingine za dunia. Kwa watu ambao wanafanya nao kazi moja kwa moja, wao wanaingia moja kwa moja, wao wako chini ya contract ambayo mimi niko nayo na hawa jamaa wa New York. Unajua kuwa kwenye worldwide platform kwanza unakuwa na network kubwa zaidi. Unaweza ku reach fans wa industry nyingine, unaweza uka reach pia wadau wa industry nyingine, unaona. Kwa hiyo ni hatua moja kubwa ambao kwanza ukiacha kukutambulisha kwenye industry nyingine za dunia, wewe mwenyewe unapata nani fursa fulani ambayo inaweza ikakuvutia kipato.
Rapa mkali kutoka nchini Kenya STL ameendelea kupiga hatua za mafanikio ya muziki wake na kuuvusha mipaka, ambapo safari hii mwanadada huyo amepata mkataba wa kimataifa wa kusambaza na kusimamia kazi zake za muziki kutoka Universal Records. Mkataba huu wa STL, ambaye kwa sasa anafanya poa katika chati mbalimbali na ngoma yake inayokwenda kwa jina la Coolio, tayari umeshatiwa saini na pande zote mbili huko nchini Norway, ambapo ndipo makazi mengine ya mwanadada huyu yalipo. Mkataba huu unazifanya kazi za STL kuwa katika ngazi moja ya usimamizi na zile za wasanii wa kimataifa kama J. Cole, Rihanna na Shakira, ambao pia wanasimamiwa kazi zao na Universal Records.
Gangsta, gangsta, gangsta. No,
Marapa wawili wakali kabisa kutoka ukoo Marekani, The Game pamoja na T.I., wamefanikiwa kugonga vichwa vya habari baada ya kuingia katika ugomvi na mapolisi huko Los Angeles baada ya kupishana maelewano pale washikaji ambao walikuwa pamoja nao walipozuiwa kuingia katika ukumbi maarufu wa starehe wa Super Club. Ripoti zinaeleza kuwa T.I. na The Game waliingia ugomvi huu baada ya kukerwa na kitendo cha walinzi wa klabu hiyo kugawa kichapo kwa watu ambao wanaaminika walikuwa katika kundi la marapa hawa wawili, ambapo polisi walilazimika kuingilia ugomvi huu kuzuia hali isichafuke zaidi. Katika tukio hili imeelezwa kuwa marapa hawa walikuwa na hasira wakiamini kuwa polisi pia wamehusika moja kwa moja katika kugawa kichapo kwa washikaji hawa, kitu ambacho hakikuwa na ukweli wowote.
Yeah, what's good, baby? This is Cool Core representing the South Bronx here for EA News. Y'all make sure you check out the flavor in your ear, in the airwaves, and on the screens. One love, peace on the 5.
Katika Hala 5 leo, siku kuu ya Mei Mosi maalum kwa ajili ya wafanyakazi wote, tuna cheki na Hala 5 safi kabisa zilizofika mezani kwa E-Newz. Anaanza kwa kusema hi, naitwa Joachim Katobasha from Green City. Nawapa hai sana rafiki zangu wote wakiwa Green City, bila kuwasahau kaka zangu John na James Katobasho pande za Kasulu, Kigoma. Ujumbe, tukikaza tutatoka. Mwingine anasema hello, naitwa Moody Best kutoka Tabora Town. Amani kwa crew nzima ya Wajanja Classic Team Media, Young Waleo, Stanley Mwani, Samuel Mahona, kuna Moody Charles na Sajo wa Kitaa. Anasema pamoja sana EastAfricaTV, Hala 5. Mwingine anasema from Wajanja Classic Team Media Kahama, Hala 5 to Moody Best, Samuel Mahona, Young Waleo, Shadrack Mafi, Kasanga Mrisho, B-Boy Thuma, Gregory Kilise, Baraka Chambi na Hiza Mpare. Tunamalizia na Malik Mlai anasema hello. Okay. Na kutakia mapumziko na maadhimisho mema ya Mei Mosi hii leo. Endelea kutumia picha, video fupi pia kwa ajili ya Hala 5 kwa anwani ile ile ya enews@eatv.tv. Tusababishe pamoja hapa. Kumbuka burudani ni sehemu ya maisha na burudani hii ya ukweli inapatikana hapa hapa EastAfricaTV. Endelea kutazama show zote kali zinazofuata. Namalizia na video hii hapa. Mimi ni Prudence Gerald. Kwa heri.
Oyo! East Africa Television. Keep it up, East Africa TV, my name is Abdul Samad Suleiman. Tunacheza na furahi, East Africa ndo mpango mzima. Kala! Bye.
E-Newz.